بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بعد يكم حميدي Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Leo tutaianza Suratul A'la. Suratul A'la ambayo ni suratun makkiyatun, ni sura iliyoshushwa katika mji wa Makka na idadi ya aya zake ina aya 19. Huja mpangilio wake katika Qur'ani ikiwa ni sura ya 87. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhraja al-mar'a, mpaka mwisho wa hii sura. Anasema al-Maula subhanahu wa ta'ala katika aya hii ya kwanza ya sura hii, Suratul A'la, ambayo ni sura inayosomwa kila Ijumaa katika rakaa ya kwanza ya salatul Jumaa, maimamu huisoma Suratul A'la, na raka ya pili humalizia kwa Suratul Ghashiya. Pia ni sura hizi ambazo husomwa yaumul Eid, iwe ni Eid al-Fitr au iwe ni Eid al-Adha. Husomwa raka ya kwanza Sabbih isma, raka ya pili husomwa katika al-Eid hal ataka hadithul Ghashiya, kama ambavyo pia imethibiti kusomwa raka ya kwanza katika swala ya Eid Qaf wal Quran al-Majid, raka ya pili iqtarabat as-sa'a wa inshaqa al-qamar. Kadhalika sura hii husomwa katika raka ya kwanza ya zile raka tatu za witri, sabbih isma rabbikal a'la. Aya hii ya kwanza anasema subhanahu wa ta'ala, sabbih isma rabbikal a'la. Asli yake ni sabbih ikatiwa kasra ha badala ya sukun, kwa kuwa zimekutana sekna mbili. Zinapokutana sekna mbili au sukun mbili, ya kwanza inakufa na inawekwa kasra, sabbihi, sabbih isma. Maana yake nazihi, nazihi isma rabbikal a'la 'ani shariki, litakase jina la Mola wako aliye juu kutokamana na mshirika. Takasa kwamba yeye hana mshirika, kama ambavyo litakase jina hilo kutokamana na mapungufu, utakaso unaoendana na utukufu wake subhanahu wa ta'ala. Haya ameyasema al-Imamu Abdurrahman Nasir as-Sa'di rahimahullah. Na wakasema wengine sabbih isma rabbikal a'la, kwenye neno sabbih Takasa. Hapa anahutubiwa Mtume sallallahu alayhi wasallama akiwa anaamrishwa amtakase Mola wake, kana kwamba ameambiwa nazihillaha, sabbih isma, maana yake nazihillaha, mtakase Allah, mtakase Allah an kulli ma la yaliqu bijalalihi wa azamatihi, mtakase Allah kutokamana na kila kile ambacho hakiendani na utukufu wake na ubwana wake. Sio kwamba litakase jina la Allah, kinachotakaswa au anayetakaswa ni Allah. Kwa ukisema sabbih, maana yake sema subhanallah. Sabbih, umwambia mtu sema subhanallah, kama vile unapomwambia mtu kabir, unamwambia mtu aseme Allahu akbar. Halil, unamwambia mtu aseme la ilaha illa Allah. Kwa hiyo sabbih maana yake sema subhanallah, na ukisema subhanallah maana yake umetuambia unazzihu Allah, mimi ninamtakasa Allah. Ukisema subhanallah unamaanisha innani unazzihu Allah, hakika mimi ninamtakasa Allah an kulli su'in, kutokamana na kila baya, kwa Mola wangu hana baya lolote. An kulli aibin, kutokamana na dosari yoyote. Unaposema subhanallah kana kwamba umetuambia namtakasa Mola wangu hana aibu yoyote, hana pungufu lolote. Ndio maana sabihi. Sabihi yani sema subhanallah, mtakase Mola wako. Sema hakika mimi namtakasa Mola wangu kutokamana na kila baya, hakika mimi namtakasa Mola wangu kutokamana na kila aibu, hakika mimi namtakasa Mola wangu kutokamana na kila pungufu. Sabbih isma rabbikal a'la, mtakase Mola wako hali ya kuwa ni mwenye kumkumbuka na kumtaja kwa jina lake. Sabbih isma rabbikal a'la, msabbih Mola wako hali ya kuwa dhakiran ismahu, unalikumbuka jina lake. Hiyo isma imekuja sabbih isma, sabbih sema subhanallah, wakati huo huo dhakira ismahu, unalikumbuka au unalitaja jina lake. Yani usimsabihi kwenye moyo wako tu peke yake, bali msabihi Mola wako katika moyo, kadhalika mtaje Mola wako kwa ulimi. Ndio maana isma rabbikal a'la. Sabbih, mtukuze Mola wako, mtakase Mola wako. Isma, wa aliyakuwa unalikumbuka na kulitaja jina lake, yani mkumbuke kwa moyo na alitaja jina lake kwa ulimi wako. Sabbih isma rabbikal a'la, msabbih Mola wako na utaje jina la Mola wako aliye juu. Usimsabihi peke yake kwa moyo, bali msabihi kwa moyo na umtaje kwa ulimi. Hii ndiyo maana anayoitaja al-Allama al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. Kwa maana yeye hakubaliani kwamba sabbih isma litakase jina la Mola wako. Sabbih maana yake sema subhanallah. Wakati wa kusema subhanallah na kumtakasa Mola wako kwa moyo, wakati huo huo litaje jina la Mola wako kwa ulimi. Rabbika, nini maana ya rabbika? Rabbu maana yake al-Khaliq, Mola wako, kwa maana al-Khaliqu muumba, al-Maliku anayemiliki, al-Mudabbiru mwenye kuendesha, lijamii al-umuri, mambo yote. Ndiyo maana neno Rabbu. Kwa hiyo msabih Mola wako, taja jina lake Mola wako huyo ambaye ndiye muumba, mmiliki, kwa kuwa aliyeumba ndiye anayemiliki na anayemiliki ndiye anayeendesha mambo. Na hili wanasema ulama wamelikubali makafiri wa Maka kwamba Mola ndiye muumba, ndiye mmiliki na ndiye mwenye kuendesha mambo.
Lakini hilo kulikubali halitoshi. Kwa nini walipolikubali makafiri wa Maka halikuwafanya wao wakawa ni Waislamu, bali akatumwa mtume wa Allah kwao, kadhalika akapewa jihad aje apigane nao, hata kama wamekiri kwamba Allah ndiye Rabbu na ndiye al-Khaliq na ndiye al-Malik na ndiye al-Mudabbir li jamii al-umur. Kwa hiyo sabih, sema subhanallah, wakati huo huo litaje jina lake, litaje jina la Mola wako al-A'la, aliye juu. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasifika na sifa ya ujuu. Hapa amesema Allah al-A'la, aliye juu. Katika al-A'la kuna sifa, kwa maana anasifika na sifa ya ujuu, ujuu wa dhati, dhati yake iko juu subhanahu wa ta'ala. Hako na sisi duniani kwa dhati yake, kwa dhati yake yeye iko juu. Na hii ndio itikadi ya Ahlus Sunnah wal Jamaa. Waislamu Ahlus Sunnah wal Jamaa wanaitakidi kwamba Mola wao Allah tabaraka wa taala yuko juu, na kwamba hajazingirwa na zile pande sita, kwamba juu yake kuna kitu la, chini yake kuna kitu la, amezingirwa na mashariki la, amezingirwa na magharibi hapana, kusini na kaskazini hapana. Hakuzingirwa na hivi subhanahu wa ta'ala. Hakuna kilichomzingira subhanahu wa ta'ala. Yuko juu ya viumbe wake subhanahu wa ta'ala. Ana ujuu wa dhati, dhati yake iko juu. Yuko na sisi huku ulimwenguni kwa ilmu yake na uoni wake na usikivu wake. Anatusikia, anatuona na anatujua. Kwa dhati yake hayuko na sisi subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wale wanaosema Allah yuko kila sehemu hawakupatia. Labda waseme yuko kila sehemu kwa ilmu yake, kwa usikivu wake, kwa uoni wake, sawa. Lakini wasiseme yuko kila sehemu kwa dhati yake. Kwa hiyo ana ujuu wa dhati, lakini pia ana ujuu wa sifa. Ana ujuu wa dhati, dhati yake iko juu, lakini pia ana ujuu wa sifa. Ujuu wa sifa ni vipi? Sifa zake ziko juu. Tutatoa mfano ili muelewe. Allah anasema kwenye Qur'ani, walillahi almathalul a'la, na Allah ana sifa zilizokuwa juu. Kama alivyokuwa na ujuu wa dhati, pia ana ujuu wa sifa. Mola wetu anasifika kwa sifa ya kusikia. Allah anasikia, kweli si kweli? Anasikia. Ndio maana tunamuomba dua na anasikia maombi yetu na anatujibu maombi yetu. Ndio maana anasikia kilio cha aliyedhulumiwa na anamuitika. Kwa hiyo tukisema ana sifa za juu, tutoe mfano wa sifa yake ya kusikia. Wewe mwanadamu, mtu unasikia, mbuzi anasikia, akifukuzwa, akipigiwa ukelele mahala anakimbia, amesikia. Wewe unasikia, wanyama wanasikia, lakini usikivu wako na usikivu hao tuliowataja na usikivu wa Allah ni vitu viwili tofauti. Usikivu wako una mapungufu, usikivu wa Allah hauna mapungufu. Usikivu wake uko juu. Usikivu wa Allah ni sifa yake, sifa zake ziko juu. Usikivu wako ni sifa yako, sifa yako ina mapungufu kwa kuwa wewe mwenyewe mwanadamu dhati yako ina mapungufu. Ulipokuwa na mapungufu katika dhati, umekuwa na mapungufu katika sifa. Allah alipokuwa na ujuu wa dhati, amekuwa na ujuu wa sifa. Wewe usikivu wako ni sifa yako, lakini huwezi ukakaa ukawasikiliza watu wawili kwa pamoja. Wewe sema na wewe sema, nyote nawasikia. Alafu eti utuambie hujapitwa na herufi moja ya maneno ya huyu, wala hujapitwa na herufi moja ya maneno ya huyu. Utasema hili haliwezekani. Haliwezekani kwamba wewe huyu azungumza dakika mbili na huyu azungumza dakika mbili hizo hizo, alafu wewe sikio hili wasikiza huku, sikio hili wasikiza huku, kiasi kwamba hupitwi na herufi moja katika maneno yao. Uongo. Tunaona vizuri hapo? Tutoe mfano. Sisi kipindi tunahifadhi Qur'an, miaka 98, 99. Tuhifadhi, alafu tunapeleka mathalan juzuu inaitwa juzuu ya muraja, au tunapeleka juzuu inaitwa juzuu darsa kwa mwalimu. Mwalimu wetu wanapokuwa na watu wengi, ili kupunguza muda usiwe mrefu na wengine washindwa kusoma, anawaweka wanafunzi wawili au watatu, anashika msahafu wa mmoja na huko anashika msahafu wa mtu mwingine, huyu anasoma, huyu anasoma. Kwa hiyo anaweza akawa amejifanya ameinama upande wako wewe unayesoma, kumbe anamsikiliza wa kushoto kwako. Wewe ukiona kwamba ameinama upande wako unahisi kwamba ananisikiliza mimi huyu, kumbe akusikilizi wewe, anamsikiliza huyu huku. Matokeo yake huyu akitaka kuruka tu karatasi moja anampiga kofi, piga jikofi, kwa maana kwamba afanye kitu gani hapa? Kumbe wewe ambaye umeinamiwa kwa sikio la ustadhi ndio uliotakiwa uruke kama ukitaka kumfanyia mavirigiza hayo. Na baada ya wakati anaweza akawa anasikiliza, lakini huyo anayesikilizwa akawa ameruka safha nzima, yuko huko amalize haraka, amechoka kusoma. Kwa hiyo anafanyiwa haya na yuko hadhir na misafu miwili, anawasikiliza maafidhi wawili. Nini maana yake? Ana usikivu huyu, na usikivu. Usikivu wake una ukamilifu au usikivu wake hauna ukamilifu? Ungekuwa na ukamilifu asingerukwa peji nzima na huyu msomaji. Huu ni mfano ambao kwamba kwa hai sisi tunayaona haya na tumeshuhudia. Amesikiliza wawili tu, hakusikiliza watatu. Allah tabaraka wa taala anaswaliwa na waja wake kila bara, kila mkoa, kila wilaya, kila tarafa, kila kijiji na kila, tujalie msikiti huu peke yake, msikiti mmoja huu tumesujudu watu 50. Tumeona kwamba katika sijida tumeambiwa kila mmoja amuombe Mola wake, na Mtume akatwambia sallallahu alaihi wasallama katika sijida, fajtahidu fi talabi, jitahidini kuomba mkiwa katika sijida. Yani kwenye sijida usiishilie tu kusema subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, au subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, au kaleta dhikri nyingine ya sijida isiyokuwa hii, subuhun qudusun rabbul malaikati waruh, subuhun qudusun rabbul malaikati waruh, subuhun qudusun rabbul malaikati waruh. La, pia tumbukiza shida zako hapo. Kwa nini? Faqaminun an yustajaba lakum, matarajio ya nyinyi kukubaliwa shida zenu na maombi yenu mnapoyahudhurisha katika sijida mbele ya Allah tabaraka wa taala, uwezekano mkubwa sana wa nyinyi kukubaliwa maombi yenu katika sijida. Kwa maana Waislamu wanaojua haya wakifika katika sijida baada ya kusoma zile adhkari za mahala husika, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subuh quddus rabbul malaikati war ruh, anatumbukiza shida zake. Ya shafi shfini, ya shafi shfini, ya shafi shfini, ya ghafar ighfirli, ya ghafar ighfirli, allahumma ighfir li dhunubi, allahumma ighfir li dhunubi, allahumma tub alayya, ya tawwab tub alayya, allahumma arzuqni rizqan halalan tayyiba, allahumma arzuqni rizqan halalan tayyiba, allahumma yassir li alkhair, allahumma yassir li. Huyu anaomba, yule anaomba, yule anaomba, yule anaomba. Watu 50 msikiti mmoja wanamuomba Allah katika sijda, wote wanasikiwa na Allah tabaraka wa taala. Na msikiti wa jirani nao wako mithili ya hawa, na msikiti mwingine ule nao wako mithili ya wale. Wote wanamuomba Allah katika sijida, wale wanamuomba Allah katika tashahudi. Allah hachanganyikiwi na wingi wa waombaji. Kwa hiyo wewe wasikia, Allah asikia. Usikivu wako ni usikivu wa Allah? La, haufanani. Kwa nini haufanani? Kwa kuwa mmetofautiana dhati. Dhati ya Allah si dhati yako. Mlipotofautiana dhati, mmetofautiana sifa. Sifa za Allah si sifa zako. Naam, wewe wasikia, Allah asikia. Usikiaji wako si usikiaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anawasikia wote hawa, hachanganyikiwi. Wewe kama wanakaa watu 10 wanakuongelesha, huyu akuongelesha, huyu akuongelesha, wewe utahesabu maneno yao kwamba ni vurugu. Msilifanyie vurugu, ondokeni hapa. Allah hafanyi vurugu, na yule anaomba na yule anaomba na yule anaomba. Tufahamiana vizuri hapa. Huu ni mfano tu wa sifa ya usikivu. Wewe leo nikiwa hapa nanong'ona na mtu, wewe uko pale mita 10, huwezi ukasikia manongono yetu. Na wewe wasikia, lakini je, Allah asikia haya? Anasikia subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah ana sifa zilizokuwa juu. Kwa hiyo Allah al-a'la, aliye juu, ana ujuu wa dhati na ana ujuu wa sifa. Ujuu wa sifa ni kama huu tuliotolea mfano. Alikuja yule mwanamke kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, Khawla, Anaitwa Khawla radhiallahu ta'ala anha, amekuja kumshitaki mumewe aliyemfanyia maneno, aliyemwambia maneno ya dhihar. Maneno ya dhihari ni yapi? Maneno ya dhihar ni mwanamume kumwambia mkewe, wewe sawa sawa na kuchukulia kama vile mama yangu tu. Hayo ni maneno ya dhihar. Wewe kwangu ni sawa sawa na yule dada yangu tu. Hayo ni maneno ya dhihar. Ukiyasema hayo maneno kumwambia mkeo, huwa haramu baada ya hapo kumwingilia. Si umeshamwambia maneno ya dhihari? Kwani wewe umwingilia mama yako? Huwezi kumwingilia mama yako. Wewe umwingilia dada yako? Huwezi kumwingilia dada yako. Kwa nini umwambia huyu kama ni sawa sawa na dada yako? Kwa nini useme kwa huyu kwamba huyu ni sawa na mama yako? Wewe kama vile mamangu tu. Wewe kwangu ni sawa na mgongo wa mama. Wewe kwangu ni sawa na mgongo wa dada. Wewe kwangu sawa na mgongo wa shangazi. Na mfano ulikuwa kama hizo za dhihar. Allah tabaraka wa taala amewekea hukumu haya maneno katika sura inaitwa Suratul Mujadila. Alikuja basi huyo mwanamke aliyefanyiwa hiyo dhihar kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama akimshitaki mume wake, akimshtaki kwamba ya Rasulullah, ameniambia haya maneno. Na maneno kama haya zama zao za jahilia kabla ya Uislamu yalikuwa yanahesabika maneno hayo ni talaka. Kwa hiyo akaja huyu mama kwa Bwana Mtume, hai hai, ya Rasulullah, ameniambia haya maneno, ameniachia watoto mimi, ameniachia watoto, nitakaa nao vipi watoto hawa? Kama nitawaegemeza kwake nitamwachia yeye, ba'u watapotea, watapotea kitabia, na nikibaki nao jau, watakuwa na njaa, nitakuwa kwenye mazingira gani mimi ya Rasulullah? Allah akateremsha sura, qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Hakika amesikia Allah, hakika amesikia Allah kauli ya Khawla, yule Khawla, kauli ya yule mwanamke ambaye anajadiliana na wewe kuhusu mumewe aliyemwambia maneno ya dhihari, watashtaki ila Allah, akawa anamshtakia Allah mwanamke huyo. Wallahu yasma'u tahawurakuma, na Allah anasikia majibiziano yenu. Wewe wamwambia ya kujibu, wewe kwambia wewe, Allah anasikia hiwari yenu hiyo. Inna Allaha sami'un basir. Kisha akatoa hukumu, alladhina yudahiruna minkum min nisaihim, wale ambao miongoni mwenu wanawafanyia dhihari wake zao kwamba eti wao ni mama zao. Ma hunna ummahatihim, hao hawakuwa ni mama zao. In ummahatuhum illa allai waladnahum, hawakuwa mama zao ila ni wale waliowazaa. Wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wazura, na hakika wao wanasema kauli chafu kabisa, kauli za uongo. Wa inna Allaha la'afuwun ghafur, na hakika Allah ni afu, mwingi wa afu, ghafur, mwingi wa kuwasitiri na kuwasamehe waja wake. والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة, na wale wanaofanyia dhihari wake zao kisha wakarudia yale wanaoyasema, basi wanatakikana hawa kabla ya kuwaingilia wake zao wawaache watumwa huru. Fatahriru raqabatin min qabli an yatamassa, wamwache mtumwa huru kabla ya kuingiliana. Dhalikum tu'adhuna bih, hivyo ndivyo mnavyoaswa na Allah. Wallahu bima ta'maluna khabir. Kwa adhabu ya jambo hilo la kumwambia mke wako kwanza kabla ya kumwingilia kwa kuyafanya hayo au kwa kuyasema hayo, una mtumwa, muache huru mtumwa ndio ufanye jambo lako la ibada. Faman lam yajid, asiyepata, hana mtumwa kumwacha huru, fasiyamu shahrayn mutatabi'aini, wafunge miezi miwili iliyoshikana, min qabli an yatamassa, kabla ya kuingiliana. Adhabu hiyo. Wewe umesema haya maneno, Allah anakuambia haramu kuingiliana sasa hivi mpaka ufunge miezi miwili mfululizo. Faman lam yastati', asiyeweza, kwa sharti awe hawezi kufunga, kwa sharti asiseme kwamba mimi siwezi, ili apate adhabu nafuu. Faman lam yastati', asiyeweza, fa it'amu 60 miskina, awalishe masikini 60. Dhalika litu'minu billahi wa rasulihi. Hii ni dhihar. Kwa hiyo mama Aisha radhiallahu anha alipokuja mwanamke huyu Khawla kwa bwana Mtume alayhi salatu wasalam, alikuwa amekaa naye faragha Mtume alayhi salatu wasalam. Aisha anasema iliposhuka hii sura, qad sami'a Allah qawla allati tujadiluka fi zawjiha, anasema ametakasika Allah ambaye usikivu wake umeenea sauti zote zinazotoka kwa dhahiri, zinazotoka kwa minong'ono na siri. Ametakasika Mola ambaye usikivu wake unasikia sauti zote. Kwa nini? Anasema huyu mwanamke ambaye Allah amemzungumzia Alikuja kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, amekaa naye katika kipembe cha nyumba, wanazungumza, la yakhfa alayya ba'd kalamiha, mimi hunipita baadhi ya maneno yake sikuyasikia, lakini Allah juu ya mbingu saba akayasikia maneno hayo. Kwa hiyo usikivu wa Aisha ni usikivu, na usikivu wa Allah ni usikivu, lakini usikivu wa Allah sio usikivu wa Aisha, usikivu wa Aisha sio usikivu wa Allah tabaraka wa taala. Usikivu huu ni usikivu wa makhluk aliyeumbwa, na aliyeumbwa ameumbwa akiwa ni dhaifu, pia usikivu wake usikivu dhaifu, hakumsikia Haula. Lakini Allah tabaraka wa taala ana sifa zilizokuwa juu, katika sifa zake ni usikivu wake uko juu subhanahu wa ta'ala. Ndio maana sabbih isma rabbikal a'la, tunasema neno al-a'la, hii ni sifa ya Allah kwamba yeye yuko juu juu dhati yake, ana ujuu wa sifa zake. Katika sifa zake zilizoonyesha ujuu wake ni sifa za usikivu, sifa ya usikivu kama tulivyotolea mfano. Wallahu a'lam.